Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea. Ni kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo? Kikubwa, mchezo wa ngao ya jamii nusu fainali kwa upande wa wanawake kwenye vilabu vya hapa nyumbani. Leo ilichezwa dabi ya Kariakoo, Yanga Princess na Simba Queens katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, na Yanga kuibuka kwa ushindi kwa mikwaju ya penalty, tukiwa na mchezo ambao ulikuwa aina yake, mchezo wa kuvutia kutokana na sajili ambazo zimefanyika, wachezaji wa kimataifa wakionyesha balaa lao kweli kwamba wamesajiliwa wao kutoka mataifa ya kimpira. Lakini tukiona mengi sana yanaandikwa katika mitandao ya kijamii, wadau mbalimbali wakiipongeza Yanga baada ya kukataa utumwa msimu huu, kuwafunga Simba Sports Club, kuwaondoa katika nusu fainali hiyo ya ngao ya jamii na kwenda fainali. Sasa wengi wamekuwa wakiandika, ALIKAMWE ni moja kati ya watu wadau wa Young Africans ambao wamekuwa wakiandika kupitia mitandao ya kijamii, mbali na video ambazo wamekuwa wakituma kwa sababu ya furaha ambayo ako nayo siku hii ya leo. Ameandika hapa waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina ni moja tu, JR Mtita TV. ALIKAMWE kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba msimu huu alhamdulillah tuko vizuri kote kote, Yanga kubwa ya wanaume imeenea, Yanga Princess ni tishio, usajili wa maana sana umefanyika, timu zote za vijana chini ya miaka 20 na miaka 17 ziko vizuri mno. Ile project kubwa ya viongozi wetu wa kutawala soka la Tanzania inakwenda kukamilika muda si mrefu insha Allah. Jivunieni na tambeni wananchi, mkipoza makoo na GSM Water. Mlichagua viongozi kweli wenye ubongo na sio wapiga kelele na mbwembwe zisizo na kichwa wala miguu. Kesho tunawaomba tukutane Azam Complex mapema, akiwa anawaambia hivyo wananchi kwa furaha kubwa ambayo ako nayo. Na tunafahamu kesho Young Africans wako na mchezo dhidi ya Pamba. Tumesikia kile ambacho mabenchi ya ufundi maandalizi walichoongea siku ya leo katika maandalizi ya mchezo huo kama press conference na waandishi wa habari. Upande wa Mwalimu Miguel Gamondi kwa upande wake akiongea vile ambavyo amejiandaa na benchi lake na akitoa sababu ya kwa nini Young Africans wanapata matokeo ya magoli machache tofauti na msimu uliopita. Lakini Pamba nao wakiitaka hii mechi kupata kwa mara ya kwanza ushindi tena dhidi ya Young Africans na kuvuna alama tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ALIKAMWE amewaita wananchi kesho Azam Complex Chamazi. Sisi tuko pale, pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina ni moja tu, JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hivi sasa huduma zinaendelea katika saluni zetu zote. Utaona wateja wetu wakipendeza, lakini pia vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma na mandhari nzuri ya saluni yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Pia tembelea Facebook page yetu kama JR Mtita Unisex Saloon ili uweze kujionea mambo mengi mazuri na zaidi. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.